Katibu mkuu na wakurugenzi wake, nyinyi ndio mnayefanya utumishi nchi hii, sio Rufiji tu, nchi hii. Leo ukimuuliza mtumishi anatamani kuendelea na kazi au apewe kinungu chake akapate shamba alime na kujenga nyumba yake, anasema natamani kuendelea na kazi kwa sababu yale maslahi yao mmeyaboresha. Kwa hivyo kwa watumishi sasa hivi Chama cha Mapinduzi mmekiheshimisha. Tunakuombea Mungu sana uendelee kumsaidia Mheshimiwa Waziri na naibu wake, na kwa moyo unaouonesha na sisi tunapata matumaini na tunaamini kwamba maslahi ya Tanzania na Rufiji yatakuwa yako sawa sawa.
Amin. Amin.
Basi tukusikilize Katibu Mkuu, matarajio ya sisi mioyoni mwetu katika nchi hii kuhusu swala la watumishi, tutapata faida ili tukirudi na sisi huko tukawe mabalozi, tuwe na ya kusema juu ya serikali yetu.
Sasa utumishi, sisi tuna majukumu mengi, lakini nitasema makubwa yale ambayo yanaweza. Kwanza tunadili na kama sema utawala bora. Utawala bora maana yake hapo unadili na taasisi zinazodili na utawala bora, au unashughulikia taasisi zinazodili na utawala bora kama vile masuala ya TAKUKURU, masuala ya TASAF, masuala ya maadili katika utumishi wa umma, masuala ya usalama wa taifa, yote haya yako chini ya utawala bora. Ukija kwenye utumishi sasa, eneo la utumishi huku ni mambo yote yanayodili na utumishi: kuajiri, kupewa toa promotion, masuala ya mishahara, masuala ya uhamisho, masuala ya kupanga kuona mahitaji ya watu katika kila wilaya yakoje na waweze kuajiriwa ngapi, kiasi gani. Haya mambo yote hayo yanayohusu utumishi wa nchi hii sisi ndio tunayashughulikia. Lakini wizara hii pia imekasimu baadhi ya madaraka yake kwa katibu mkuu TAMISEMI na mengine kwa marasi na mengine kwa wakurugenzi watendaji. Kwa wakurugenzi watendaji, masuala ambayo tumeyakasimu ni uhamisho wa ndani, yani kutoka kata moja kwenda kata nyingine au kutoka shule moja kwenda shule nyingine ndani ya wilaya. Hayo anafanya mkurugenzi, tumemwachia hayo madaraka. Lakini RAS au katibu tawala wa mkoa, yeye amepewa madaraka au tumemkasimisha madaraka ya kuhamisha mtu kutoka halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine au wilaya moja kwenda wilaya nyingine katika mkoa.
Nyingi
Kwa hiyo mtu akitaka kuhama kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine au halmashauri moja kutoka halmashauri nyingine, anamwandikia RAS, alafu RAS anaweza kuhamisha. Na tumefanya hivi kwa sababu RAS iko karibu kule, anaweza akajua wilaya gani na upungufu mkubwa, wilaya gani na watu wengi, akaweza akapanga vizuri. Lakini pia katibu mkuu TAMISEMI tumemkasimisha madaraka ya kuhamisha mtu kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa watumishi wale wa serikali za mitaa kama walimu, madaktari, nani. Kama anataka kuhama kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, basi huyo anamwandika katibu mkuu TAMISEMI. Katibu mkuu TAMISEMI anaweza kumhamisha kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Katibu mkuu utumishi amebaki na madaraka yale ya kuhamisha mtu kutoka serikali za mitaa kwenda serikali kuu au kutoka serikali za mitaa kwenda kwenye taasisi za umma, na kinyume chake, kutoka taasisi za umma kwenda serikali za mitaa au serikali kuu, na kutoka serikali kuu kwenda kwenye serikali za mitaa au taasisi zake. Hayo majukumu amebakiza nayo katibu mkuu utumishi. Lakini hazuiwi kumhamisha mtu kutoka eneo moja kwenda, kwa sababu amekasimu tu, amekasimu.
ndio.
Lakini pale inapolazimika na kwa maslahi ya taifa, anaweza kumhamisha kutoka mtumishi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Jambo jingine kubwa ni mishahara ya watumishi. Sisi tunapanga mishahara ya watumishi na kuitekeleza, lakini mara nyingi mishahara inapangwa kutokana na uwezo wa nchi wa kibajeti. Bajeti yetu inaitwa cash budget, yani kama vile unakusanya na kutumia.